Jumapili tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 9 2018. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa nasema Lisu asema namsubiri Rais Magufuli. Namsubiri Rais Magufuli afanye namna gani ama aseme nini? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM ahamia kwa Mtaka. JPM ahamia kwa Mtaka. Na habari nyingine katika gazeti nasema makontena ya Makonda si riziki. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Makontena ya Makonda si riziki yamegoma kuuzika tena. Rais aachia madaraka. Ni wapi huko? Antananarivo, Madagascar. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Ni gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabasi kuanza safari saa 11 alfajiri. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nape ataja mmiliki wa bao la mkono. Na katika upande wa michezo, Amunike mwanzo mzuri Stars. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema jinamizi mauaji ya mwanakwaya, mtuhumiwa akamatwa gesti karibu na kanisa lililoagwa marehemu Mariam. Meneja wa gesti aeleza jinsi walivyompa chumba cha kulala. Na mtuhumiwa anywa vidonge 10 na konyagi kujiua, apelekwa hospitali. Mtuhumiwa anywa vidonge 10 na konyagi kujiua, apelekwa hospitali. Huyo ni mtuhumiwa wa mauaji ya mwanakwaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM aeleza ugumu aliopata kumteua RC Mtaka. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu zile zile kutonunuliwa kwa makontena ya Makonda. Ni makontena Makonda yakiendelea kudoda kuuzika. Na habari nyingine katika gazeti nasema kanuni mpya zafuta rasmi fao la mwanachama kujitoa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kauli za wagombea ubunge CCM zaibua mjadala mzito. Na habari nyingine katika gazeti hili tunasema wabunge waibana BOT kupanda bei ya bidhaa. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars ya Amunike yaihenyesha Uganda kwao. Na habari katika ukurasa wa 3, walimu waukimbia msiba wa mwanafunzi aliyejiua Moshi. Hili gazeti la Mwananchi Jumapili. Na gazeti nyingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mapigo 6 ziara JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ni mapigo yapi yao 6? Basi Magufuli amwagiza Mbarawa Mkumbo kuwatumbua waliofisidi miradi ya maji. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Habari nyingine nasema Tembo wafungwa kengele kwa bilioni 1. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Makontena ya Makonda yakosa mnunuzi. Yono Auction Mart yaiachia serikali. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbowe ashauriwa kujitathmini kuendelea na ubunge ama la. Habari kamili katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Tanzanite. Benki za offshore ndio mapango ya fedha za kifisadi. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na Obama ashutumu upuuzi kutoka ikulu ya White House. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kardinali Pengo asema naelekea kuchoka. Aeleza alivyomwandikia barua Papa akimwomba msaidizi. Askofu Ruwaichi aletwa na msafara wa watu 150 kutoka Mwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli afichua siri nzito ya uraisi. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo serikalini pressure juu. Kwa nini pressure juu? Basi nunua gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na jicho pevu ndani ya gazeti hilo kutoka Mashinji, mfumo mpya wa sasa unalipa. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na mashabiki Man United hawamtaki Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema makontena ya Makonda ya doda kwa mara ya tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Makontena ya Makonda ya doda kwa mara ya tatu. Na mambo 7 utakayoambiwa au kusikia kuhusu uhusiano au ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili Septemba 9 ya 2018. Na gazeti la Mtanzania ndio linahitimisha kurasa za mbele na za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za kisiasa na maendeleo. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati.